Wana Kimji, yani sasa hivi ninapokaa nafikiria, yani natamani hata hii tume ya uchaguzi, sawa?
Tushapapata kitu ndani.
Yani hii tume ya uchaguzi, mimi nasema wangevunja kabisa masuala ya uchaguzi.
Ah, yani maana yake hutaki tena nigombee.
Sina maana hiyo. Yaani maana yake naona kama vile wanapoteza hela bure, kwa sababu mpaka muda huu baba umeshinda.
Ah?
Umeshinda kwa asilimia zote. Kila ninapopita Kimji, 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 Kimji.
Kama njiani umeona mwenyewe.
Umeona kina mama, alafu hakuna watu wabaya kina mama. Yaani mwanamama akitaka tu limefanyika. Wewe angalia hata kwenye mwizi, mwanamama akisema mwizi kafa. Baba umepita. Umepita. Ndio, umepita.
Sasa mimi najua kuna tanabiti.
Na unaonekana.
Mimi na tanabiti wewe.
Baba, long time ago from siasa. Mimi hapa Kimji umepita.
Ah, yani najaribu kujenga picha, nimekaa kwenye ile meza hapo, kuna bendera ya chama hapo, kuna bendera ya nchi hapo, kuna makablasha.
Kimji umepita kwa asilimia. Ehe. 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 Ehe.
Mimi ndo natakiwa ni saini saini miundo mbinu ile strategic plan nini, alafu mimi ndo natakiwa nitie saini aende mambo ya wizarani, mambo ya kwenye nini huko makontena, barabara imepita huku chini, imepita kwenye maji, imeibukia kwenye pango, imeenda huko.
Umeona? Yaani ehe. Unasaini mikataba. Ehe. Barabara hii imejengwa hii. Ehe. Ah. Ehe. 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 Mara unakuja wa bali ya meposta ya mimi labda hata Mkuranga. Yaani ni maamuzi yako wewe. Watu wanafuata tu mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, tufanye kitu kimoja. Hebu nipe 30,000 kwanza.
30,000. Mchangano wake ukoje hiyo?
30,000 hiyo kwa ajili ya kina mama. Nimeshakusanya kina mama, wako tayari. Umeona, nikamwambiaje subirini nionane na mheshimiwa. Kwa hiyo 30 tunaenda kuwapa kina mama wale wako 6. Lakini kila mmoja aje na wawili. 3 mara 6.
Ah, kwa hiyo 5 5.
Ehe.
Sasa nimefikiria kitu kimoja. Kwa nini wasichukue 2,000 2,000?
Hiyo sasa mchanganuo itabidi nikae nao mimi niwaeleweshe.
Ili angalau katika hiyo 30 tupate wa mama wangapi hapo kwa 2,000 2,000?
Tupata mama 2 5 5 15.
Kama 15 hivi.
Inawezekana.
Umenielewa vizuri? Tutawadanganya hata na mitandio.
Ehe.
Umenielewa?
Au labda kanga.
Kanga hizo ehe.
Kofia zenye picha yako hapa.
Sasa kumbe unaona eh?
Limepita hilo. Limepita kwa asilimia zote mheshimiwa. Kazi imeisha. Lete sate baba.
30 tu.
Baba umepita kwa asilimia zote.
30,000 kitu gani katika kutengeneza mabilioni?
Sasa 30 tu mheshimiwa.
30 hapa. Hii hapa hii.
Ndiyo mheshimiwa.
Na hii hakikisha hii.
Hakikisha baba.
Nikakupa 40.
Ndio wenyewe.
Zina mtindo wa kubandana hizo, zina mtindo wa kubandana.
Simuona. Baba kweli 30 baba, 30.
30 hiyo.
Sasa mheshimiwa, ilibidi ongeze na 50.
Nikuongeze 50,000, nikupe 80.
Yaani maana yangu kunipa hiyo 50, kina mama wanakuja kwa wingi zaidi kwa sababu nafanya kwa ajili yako mheshimiwa.
Famonga hizo tamaa sasa. Sikiliza, hivi vitu vinaenda kwa strategic.
Sawa.
Vinaenda kwa mikakati, mipango. Sio kuruputi ndani.
Sasa shemeji. Mama mheshimiwa huyo. Alafu kingine baba, itabidi uongeze 200,000 kwa ajili ya kina baba kwa sababu nitakuwa je jukwaa pale liwekwe pale iongezwe 200,000.
Ah.
Ehe.
Na maji ya bendera anakunywa nani?
Maji ya bendera unakunywa wewe mheshimiwa.
Peke yangu?
Unakunywa wewe baba.
Ah, sasa wewe si ndio unywe, wewe si ndio kwa front line.
Basi tunakunywa wote, glasi moja wewe, glasi moja mimi. Lakini wewe ndio unatakiwa unywe mengi zaidi.
Sasa kama nitashiriki kunywa maji ya bendera na mimi bana, inabidi tuangalie na aina ya bendera bwana. Ile pale kwenye shina la wakereketwa ile tusiinywe. Ile imechoka sana.
Sawa?
Kwa hiyo itafutwe bendera nyingine tu mpya, ichemshwe ndo maji mimi nitayanywa.
Umeelewa? Na katika 700,000 ile tutaigawanya, ndio tunaigawanyaje, sawa?
Haya. Naenda basi.
Sawa. Alafu mheshimiwa, ile 2,000,000 ile ukumbuke kuitoa.
Naenda bana wewe.
Alafu sikiliza. Sikiliza.
Nishakuelewa bana.
Sawa, kuna ile 2,000,000.
Nishakuelewa bana.
Ususha saini.
Tayari bana basi.
Hela itoke sasa.
Hivi Kimji una akili kweli wewe? Wewe mwanamume boya wewe. Yaani una akili kama vile kichwa chako cha samaki vile, kama vile una akili. Eh? Yaani umeamka tangu asubuhi, hujahata shimia hapa nyumbani. Lakini wewe unatoka hapo una kazi ya kugamia hela pale, eti unaenda kugawa watu wakapewa huko kwenye ajili ya kampeni.
Eh? Hivi una akili kweli wewe? Kwanza nataka nikuulize hizo pesa umezipata wapi? Kwa sababu ninavyokujua mimi kimji wewe hunuki hata mia kwenye mfuko wako. Pesa hizo umezipata wapi? Umezipata wapi?
Kaongee ndani bwana.
Maana ikoje hili? Yaani kama
Sikiliza Pamonga. Yule masharti yake magumu bwana, tuachane naye. Au achana naye, huwa mganga gani ananishauri mimi nenda nikaoge saa 8 za usiku kituo cha polisi bwana? Achana naye huyo. Twende kwa yule aliyesema tuvunje nazi njia panda, nazi yenye maandishi ya Kiarabu. Yule ndo kapo.
endelea kuongea.
Baadaye
Endelea, unakata nini simu?
shamaliza.
Hivyo kimji, una akili kweli wewe?
Mbona umekuja hivyo, umekuja kisharishari?
Ndio nimekuja kisharisha tena, nimekuja na shari hasa yani. Hivyo akili zako zinakusoma kabisa wewe?
Kwa hiyo wewe umeolewa na mtu chizi au sio?
Yaani bora hata ningeolewa na chizi humu ndani nikana muelesha kanielewa kuliko hata wewe hapa. Yaani wewe kwenda kuuza shamba bila hata kuniambia. Hilo shamba lako peke yako. Eh?
Yaani kumbe wewe complain yako yote kwa ajili ya shamba.
Natakiwa nijue kwa nini umeuza shamba bila kuniambia mimi hapa.
Sasa shamba si langu. Shamba langu.
Kwa shamba lako, si ndio?
Nani?
Kwa humu ndani unaishi na nani? Mimi si ni mke wako, na kama ni mke wako. Yaani mimi nakuta hata naona watu tu unauza shamba tu, yaani hata uniambie. Kwa ina maana kitu ambacho ni cha kwako hakiwezi kuwa cha kwangu.
Ah, wewe ulijijumlisha kwa vile kosa langu mimi kukupigia simu. Yaani wakati vile nalinunua shamba nilivyokupigia simu, ile hatua nalipa pale na kupigia simu, nimerudi nyumbani nikakwambia nimelipia shamba, nimelinunua, nikakupa taarifa. Kwa hiyo wewe ukajiona kama mmoja wao wamiliki wa shamba. Ili wewe uwe mmoja wao wamiliki wa shamba lazima ungekuwa umechangia kiasi fulani cha pesa. Tofauti na hapo, mimi niliyetoa pesa yote kununua shamba ni la kwangu mimi, hakuna aliyenilazimisha kulinunua, hakuna ambaye atanizuia kuliuza. Ni mali yangu.
Unaambiwa heri ya pengo kuliko jino bovu. Yaani wewe sijui hata nikufananishe na nani. Yaani hujaelewi kabisa, hujaelewi kabisa. Yaani mambo ya siasa ndio yanakufanya mpaka unaenda kuuza vitu vyote humu ndani. Sasa nakwambia hivi, kauze, kamalizie kuuza ile shamba. Ukimaliza uza na hii nyumba, ukiuza mimi niuze mimi mwenyewe pia. Sio mbaya.
Wewe thubutu nikuuze wewe. Mimi nauza mali zisizohamishika wewe, kwa sababu nina target zangu baadaye. Wewe unafanya movement wewe. Nikuuze wewe kesho kesho kutwa katika mihangaiko yangu na kuona unatoka kwenye nyumba imeandikwa hii loji. Sijaumia moyo? Sijaumia? Sikuuzi. Sikuuzi sasa.
Muangalie.
Mimi nimeuza lile shamba na sio kwamba limepotea ujue. Mimi na mahesabu yangu. Hii nyumba hii muda wote nayo itaenda na mma. Muda wowote. Kwa hiyo usifikiri mimi sina akili. Mimi nina akili na malengo yangu. Hii inaitwa siasa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinabeba ili neno. Ili neno ukikaa kulifikiria kiundani, ili neno limewekwa kwenye mabano kuwaficha wananchi, raia wasielewe nini hasa maana ya ili neno siasa. Siasa limewekwa kwenye mabano kwa ajili ya kuwaficha raia. Umenielewa? Kwa nini limefichwa? Kwa sababu sisi wanasiasa tuna vipengele vyetu ambavyo tunatakiwa tuvifate. Vinaitwa a Civil and Civics Instruction Board of Movement Environment in anything capitalism. Kwa maana ya kwamba wanasiasa tunapotumia ili neno siasa, kama raia wa kawaida akijua maana yake, hakuna mwanasiasa ambaye atabaki hai, tutauawa. Kwa siasa ukilichanganua vizuri, kwanza neno si inajulikana si, yani kama mfano mimi niseme si mimi, si wewe, si yule, sio wao, sijafanya mie, yani si inasimama kwenye kukataa, lakini hasa inasimama kwenye zaidi hasa. Kwa hiyo ukichukua neno si, ukichukua na hasa, maana yake unapata si zaidi. Kwa nini si zaidi kwa wanasiasa? Iko hivi. Leo nakupa darasa huru mke wangu. Hii si zaidi kwa wanasiasa, si hasa.
Kwa maana tunatakiwa tunaposimama katika yale majukwaa ya kampeni kujinadi, tunatakiwa tuongope. Uongo wa aina gani? Huwezi ukasimama eti kwenye jukwaa la kampeni ukasema mimi nikiwa kiongozi nitahakikisha mabomba yote yanatoa maziwa nchi nzima. Hiyo itakuwa uongo. Kwa hiyo uongo hautakiwi kuvuka mipaka, hivyo ndio si hasa. Ongopa lakini isizidi. Si hasa uongo wako huwa unaofanania na ukweli, unaolandana na ukweli, watu wakakuamini wakakupa kula zao. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo baada ya mimi kufanya kampeni nikafanikiwa nikaingia madarakani, kitu cha kwanza nitakachokifanya nalirudisha lile shamba nililoliuza. Umenielewa? Wale watajijua wenye mimi nitalichukua kimabavu, si nitakuwa tayari kiongozi, nafanya ninavyotaka. Nikisema hiyo inakuwa. Yaani baada ya Mungu kiongozi ujue. Umenielewa? Alafu hii nyumba nayo kama itatokea ikaenda na mma, hii inarudi. Tunarudi kwenye mjengo wetu. Tena tukirudi sasa mjengo unakuwa una chopping tupu hivi. Una chopping tupu. Au una plaster tupu. Unapigwa kala. Unapigwa madecoration huu mjengo nakwambia unakuwa unafanana na wewe mke wangu. Wewe una rangi bwana. Unatoka kwenye mjengo unafanana nao, nyumba ina rangi, wewe una rangi. Kwa hiyo mke wangu unatakiwa uniunge mkono mimi katika hiki kipindi ambacho napambania kwa ajili ya kuweka familia yangu katika masuala ya kula mkate maziwa. Eh? Unatakiwa uniunge mkono. Kwa hiyo ndo kama hivyo nilivyokuambia. Uwezi ukaingia madarakani alafu eti nchi yako ina matatizo ukanufaisha nchi jirani, haiwezekani. Kwa hiyo mimi kwanza, alafu baadaye nikishashiba nitaangalia raia wengine huko niwape msaada wa aina gani.
Kwa hiyo kumbe wewe unataka ujiingize kwenye siasa upate madaraka ili uanze kupokea rushwa, si ndo manake?
Sio rushwa. Hiyo haiitwi rushwa. Rushwa ni kitu kingine tofauti. Umenielewa? Rushwa yani ni kama ile hali wewe umeshtakiwa una kesi. Alafu unaona kabisa ile kesi wewe kifungo ukikwepi. Kwa unachokifanya unaonga hela ili ibadilike, aende jela yule mwenye haki. Hiyo ndo inaitwa rushwa. Kwa lugha nyingine kwa Kiingereza inaitwa taklima Kiingereza. Umenielewa? Au ile hali ya kutaka mambo yako yawe yaende haraka haraka wakati alikuwa anaenda taratibu kwa utaratibu, unataka ufosi aende haraka. Ukitoa hela, hiyo ndo inaitwa rushwa. Lakini hii inayoifanya mimi inaitwa ulimbikizaji, kujilimbikiza, ubinafsishaji. Mimi kwanza, selfish.
Sasa huo ubinafsishaji ndio huo ula rushwa. Sasa ninachokwambia ni hivi, sio umenielewa eh? Endelea kuuza vitu vyote, sio umenifahamu? Uza shamba, uza nyumba, ukiwezekana na vitu vya ndani vyote kavitoe humu ndani uviuze, alafu utajua mwenye na mambo ya siasa. Tena mimi usinishirikishe kabisa.
Sasa wewe umo vipi? We umo. Sasa huyu hayumo vipi huyu? Sasa mimi michezo kama hii, michezo ya haramu hii, unatakiwa ufanye ushirikiane na mtu kimbele front. Kimbele front kama hivi anakataa tena inakuwaje? Sababu Waswahili wenyewe wana msemo wao, wanasema mchawi ukitaka umpatie mpe mtoto wako amlee. Haya, mchawi mwenyewe ninayetaka nifanye naye dili tena ndo anashana nikataa kama. Oh, mke wangu umo.